Na nilijaribu kule Mvuha, Morogoro kule Matombo Mvuha. Nilijaribu, jamaa wakaniingizia ng'ombe mara mbili, nikaacha, nikasamehe. Lakini wakati najadili na wenzangu nikaambia nalima mpunga. Wakanambia we Mpemba wewe, punga unalijua wewe? Mpunga una kazi. Nikamwambia hiyo kazi ndo nataka nijifunze. Kwa na kweli nilijifunza na nilifaulu kama sio ng'ombe kuingizwa kwenye shamba langu. Kwa hiyo hawa wakulima wa mpunga naijua kazi inayo wakabili ni kazi kubwa sana. Sasa wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo, hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao. Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba. Miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha. Sasa anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii sio sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini katika biashara hii, na hapa sitaki kumung'unya maneno, tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti wa nini, uwe ngazi yoyote, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidugu ili wewe unufaike, hufanyi haki. Kaa mara mbili na jisikilize. Hufanyi haki hata kidogo. Mkulima anapoteza nguvu yake kubwa, apate kwa jasho lake. Na dini zote zinatuambia hivyo. Kila anayefanya kazi alipwe kwa jasho lake. Sasa unapokwenda kumdhulumu mkulima, yeye kahangaika na watoto wake kalima, wewe unaenda kujaza magunia kwa kuuza kwa bei. Hapana, hufanyi haki hata kidogo, hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita. Kwa upande wa miundombinu, kama walivyosema mawaziri, tumekuja kuzindua mabarabara, kufungua madaraja ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na mkuu wa mkoa amesema vizuri hapa, na tunajua pia kwamba bado kazi ya kujenga miundombinu ipo, mbali ile iliyoharibika kwa mvua, lakini hata ile ya kawaida ambayo inasubiri, na wananchi wanahamu mabarabara, madaraja yajengwe ili wapate urahisi wa kupita. Niwaambie yafuatayo. Mwaka huu na mwakani tunamaliza kutekeleza yaliyomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikabidhiwa mkononi. Tunamaliza ujenzi wa miundombinu hiyo, na ile iliyoharibika na mvua ni dharura, nayo tunakwenda kumalizia mwaka huu na mwakani. Lakini maombi yote mapya yaliyoletwa Tutaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi ujao. Maombi yote tutaweka kule mbele ili tuendelee kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa mazingira, miongoni mwa mabonde muhimu kama nilivyosema ni bonde hili la Kilombero. Lakini ndugu zangu, maji ya bonde la Kilombero au sisi Wanaifakara tunanufaika kwenye mto huu wa Kilombero. Lakini maji ya mto huu hayakuanzia hapa, yameanzia Kihansi huko. Na huko watu wanatunza mazingira, hawendi kuharibu mazingira, na ndio maana maji yale yanamiminika kwa wingi kwetu. Wanaifakara mnanufaika na maji haya kwa sababu hiyo, wenzenu wameyatunza huko na wameachia yatiririke. Na hivyo nasi Wanaifakara hatuna budi kufanya hivyo hivyo, kuyatunza maji haya ili nasi walioko mbele yetu wafaidike na mto huu, wafaidike na mto huu. Mto huu mkifanya vovote cha kuharibu mazingira, mnakwenda kujiharibia na nyinyi wenyewe. Nimeambiwa mto huu umetanuka sana. Kuna maeneo umetanuka sana, na umetanuka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Niwaombe sana sana sana, tutunze mazingira. Viongozi, simamieni utunzaji wa mazingira. Lakini mto huu kama mnavyojua ndio mto unaokwenda kutumiminia maji kwenye bwawa la Nyerere ambalo linatuzalishia umeme wa nchi nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi tusimamie utunzaji wa mazingira ya mto huu. Nayasema haya kwa sababu nimepata taarifa kwamba baadhi yetu tunafanya shughuli za uharibifu kwenye maeneo oevu. Maeneo yale mkiona yale majimaji, Mungu kayaumba maeneo yale makusudi yachemshe, yapate maji, yatoe maji, yaingie kwenye mito na mito hiyo ikatufae kwa matumizi. Sasa mnapokwenda kuharibu maeneo yale, mnapoingia kwenye maeneo yale, mnapoachia ng'ombe kwa maelfu kuingia kwenye maeneo yale, mnakwenda kuharibu utengenezaji wa maji aliyoumba Mungu ili mito yetu itiririke. Na hili sigeni, maeneo mengi ya Tanzania, hata huku Morogoro. Morogoro tunayoifahamu sisi wakati tunasoma pale IDM, unatoka Dar es Salaam unatupa jicho, ukiona maji yanatiririka milimani, unajua Morogoro nimeingia. Unajua sasa niko Morogoro. Sasa hivi alama ile haipo, maji hayatiririki milimani. Morogoro ilikuwa na streams, michirizi mingi ya maji kutiririka. Sasa hivi hakuna, na hakuna kwa sababu mmeachia kuharibu mazingira yenu. Kwa ndugu zangu wa Morogoro, niwaombe sana, rudini, simamieni mazingira yenu. Simamieni mazingira yenu. Wanasiasa, simamieni watu wetu, tulinde mazingira yetu. Vinginevyo shida hii inakwenda kuwa kubwa. Shida ya kulinda mazingira sio wizara makamu wa rais peke yake. Ni kazi yetu sote. Ni kazi yetu sote. Nendeni lindeni maeneo ya mazingira. Na hapa niseme jengine. Unajua, inapokaribia chaguzi hizi, hasa madiwani, naomba msimame. Kama wapo madiwani wasimame. Wako kule. Zinapokaribia chaguzi hizi, kaeni. Mtu akiona yuko vibaya upande mwingine wa eneo lake, anakwenda kusogeza watu kuanzisha kijiji. Sasa haya ya kuanzisha vijiji bila kujali tunavianzisha maeneo gani, vijiji vingi vilivyoanzishwa ndani ya maeneo ya hifadhi ni kwa ajili wanasiasa wameanzisha vijiji hivyo, iwe madiwani iwe wabunge, wameanzisha vijiji hivyo ndani ya hifadhi. Halafu ni hao hao wanaokuja kusimama kuwatetea watu walioingia ndani ya hifadhi. Manake hawa wananchi wetu wakitoka watapata shida, lakini unajua kwamba ulipowapeleka kule lile ni eneo la hifadhi. Sasa ndugu zangu wanasiasa wenzangu, acheni haya. Maeneo haya yanahifadhiwa kwa makusudi, kwa maana yetu. Serikali ina maana yake kuhifadhi maeneo haya.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Kwa lazima tuwe na maeneo yaliyohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye kwa faida na maendeleo ya nchi yetu. Taifa hili hatuwezi kwenda tu kama bahari ya samaki. Kila samaki anaingia popote pale kwa uwezo wake na mbawa zake Mungu alizomjalia. Hapana, lazima tuhifadhi maeneo kwa matumizi ya baadaye, au tuhifadhi maeneo kuhifadhi rasilimali zetu Mungu alizotujalia. Sasa mnapokwenda kuhamishia watu au watu kuhamia ovyo, halafu wanasiasa mnawatetea, hii sio haki. Lazima sheria zifuatwe. Lakini kwa upande mwingine, waziri uko hapa wa Maliasili na Utalii, niseme nanyi kuhifadhi au kulinda maeneo yenu. Mpaka wananchi wanahamia, wanajenga shule, wanajenga kituo cha afya, bado mnawaangalia. Baadaye huko wameshatulia, ndio vijiji wamevamia watoke. Hii nayo sio haki. Kwa hiyo pande zote, viongozi lakini pia serikali, tulinde maeneo haya ili tusilete hii mizozo ambayo inatokea sasa hivi na halafu. Jengine nalotaka kulizungumzia ni suala la fidia, ndugu zangu. Unajua ulipaji wa fidia, serikali tunapotengeneza miradi ya kwenda kwa wananchi, tunakwenda kupeleka maendeleo kwa wananchi, kuondosha changamoto zao. Tunajua maeneo ambayo miradi ile inajengwa au inapita ni maeneo ya watu, lakini tunachokifanya ni maendeleo ya watu, ni maendeleo yenu. Hatukatai kulipa fidia, lakini tunapojenga mradi, fedha hizi ni za kudunduliza. Kwa hiyo tunajenga mradi kwanza wananchi wanufaike, halafu tunakuja kuangalia mambo ya fidia. Kwa hiyo kwa wale wanaotudai fidia zao kwa maendeleo yao wenyewe, tunaomba muwe na subira. Tuacheni tumalize miradi ya maendeleo, wananchi wengi wafaidike, halafu tutaangalia masuala ya fidia. Sasa kuna maeneo ambayo watu wanazuia kabisa mradi usipite kwa sababu hajapewa fidia. Niwaombe sana wananchi, miradi hii si kwa faida ya serikali kuu, ni kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo tuacheni tufanye miradi. Mambo ya fidia mimi nawahakikishia hata nyimwa mtu haki yake. Tukiwa tayari tutalipa fidia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, achieni miradi ijengwe kwa manufaa yenu na fidia zitakuja zitalipwa. Nikihitimisha ndugu zangu, niwashukuru tena sana sana. Kwanza kwa ukarimu mlionionyesha, kwa mapokezi mazuri wakati nakuja huku, lakini pia kwa mkutano huu wa leo ambao wote tuko hapa tumekuja kuonana, kusikilizana. Nawashukuru sana, lakini shukuru tena kwa zawadi mlizotupatia. Niwaahidi, na hapa nataka nilete ombi kwamba mwisho wa mwaka huu, ingawa bunge wamesema kwamba tuna shughuli yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mbunge aliyesimama kajinasibu, huku ni kijani tupu, huku ni kijani tupu. Lakini ndugu zangu wa eneo hili, mlishajaribu kuangalia upande mwingine, na ule uthubutu wenu ndio uliowachelewesha kwenye maendeleo. Mmepoteza miaka kadhaa mkajichelewesha kwenye maendeleo. Mlipoamua kubadilisha maamuzi leo, kila mtu yuko ana furaha na maendeleo yanayokuja. Niwaombe, chaguzi zinazokuja hizi, elekeeni kwenye maendeleo. Waswahili wanasema anayekufaa kwa dhiki ndiye nani? Sasa nitakushangaa, una rafiki mzuri ndani ya nyumba yako anayekufaa kwa dhiki zote, kula, kuvaa na yote na shida zote. Unakwenda kwa rafiki mwingine nje ya nyumba yako ambaye hakufai kitu, au anataka uchukue anachokileta rafiki yako wa nyumbani umpe yeye. Nitakushangaa sana. Niwaombe sana wana Kilombero, niwaombe sana wana Ifakara, wana Ulanga, wana Malinyi, wana wapi? Mlimba, nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi chenye serikali makini inayowajali watu, inayofanya kazi kwa kunufaisha watu. Nawaombeni sana, chaguzi zinapokuja jipangeni vizuri, wekeni watu ambao ni wapenda maendeleo, ambao tutashusha fedha, watazipokea, wazifanyie kazi ipasavyo, na changamoto mlizonazo ziondoke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru kwa kila kitu. Asanteni sana. Mungu awabariki ndugu zangu.
Naomba tusimame toti. Khadija Kopa utuongoze. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutulie, atapita kuagana nasi. Anaanzia jukwaa la viongozi, ataagana na wananchi. Naomba tumshangilie kila anakopita Mheshimiwa Rais. Tupeperushe bendera zetu sasa. Bendera zetu juu, mikono yetu juu. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia oye! Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wote kwa pamoja. Vibendera vyetu juu, peperusha.